Uhali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari tukujuze yale yalojiri tuliyokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Miriam Mlaponi, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Habari za biashara zitasomwa na Godwin Mwanja, na kwenye habari za michezo tutakuwa naye Wahabi Limei. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango aikaribisha kampuni ya Innovo kushirikiana na serikali katika uwekezaji miradi ya ujenzi na miundombinu. Na katika habari za kimataifa, serikali ya Kongo yathibitisha kuanguka kwa mji wa Bukavu.
Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango ameikaribisha kampuni ya Innovo kushirikiana na serikali katika kuwekeza kwenye miradi mbalimbali ya ujenzi wa miundombinu ikiwemo barabara na reli pamoja na miundombinu ya nishati ya umeme ikiwemo umeme wa jua, upepo na joto ardhi. Taarifa zaidi inasomwa hapa studio na Nizie Masinde.
Makamu wa Rais ameeleza hayo baada ya kufanya mazungumzo na afisa mtendaji mkuu wa kampuni ya Innovo ya nchini Uingereza, Paul Woodman, pamoja na mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Meko, Nasir Sheikh, mazungumzo yaliyofanyika Ikulu Chamwino mkoani Dodoma. Katika mazungumzo hayo, makamu wa rais pia amesema fursa ipo katika kuwekeza miundombinu ya afya ikiwemo ujenzi wa hospitali pamoja na usimamizi wa taka. Aidha amesema Tanzania ni nchi bora zaidi katika uwekezaji kwa kuwa uchumi wake ni himilivu na unakuwa kwa kasi kusini mwa jangwa la Sahara, na kuongeza kwamba eneo la kijiografia la Tanzania ni fursa katika kuhudumia mataifa mengine ambayo hayana bahari, hivyo kuchagiza biashara na maendeleo. Kampuni ya Innovo ya Uingereza imekuwa ikifadhili na kuwekeza katika ujenzi wa miundombinu katika maeneo mbalimbali duniani ikiwemo bara la Afrika, ikiwemo ujenzi wa barabara, hospitali na viwanja vya ndege. Mazungumzo hayo yamehudhuriwa na Waziri wa Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa, Naibu Waziri wa Ujenzi Mhandisi Godfrey Kasekenya, Mkurugenzi Mkuu Kituo cha Ubia kati ya Serikali na Sekta Binafsi David Kafulila, pamoja na Mkurugenzi wa Diplomasia ya Uchumi Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Balozi John Ulanga.
Asante sana Nizie Masinde kwa taarifa hiyo. Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Profesa Palamagamba Kabudi amelitaka Baraza la Sanaa nchini BASATA kuongeza usimamizi wa maadili kwa kazi za wasanii nchini ili kulinda maadili na tamaduni za Kitanzania. Taarifa zaidi tuungane naye Goodluck Msola.
Profesa Kabudi ametoa maagizo hayo alipotembelea Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, ambapo amesema kama BASATA haitoweza kulinda maadili kwa kusimamia vyema kazi za wasanii, mila na desturi ya Mtanzania vitapotea. Hivyo baraza hilo halina budi kuchukua hatua ya kulinda maadili hayo. Aidha, Profesa Kabudi amesema kwa sasa serikali imekamilisha uunganishaji mifumo ya kielektroniki wa AMIS na Tausi, ambapo utawezesha baraza hilo kufanya kazi kwa ushirikiano na Wizara ya TAMISEMI katika kutoa vibali vya kazi mbalimbali, hali itakayoongeza mapato kwa wizara.
Toe wito sasa kwa BASATA kuhakikisha mfumo huu wa AMIS na Tausi unaanza kufanya kazi haraka iwezekanavyo. Ninajua kuna mambo ambayo bado yanakamilishwa yakihusisha Wizara ya Fedha, lakini ni vyema mambo haya yakakamilika kwa haraka kabisa ili tayari mifumo hii inayosomana ianze kufanya kazi. Ambacho kinasubiriwa sasa ni kukamilisha kanuni. Rasimu ya kanuni imekamilishwa, imepelekwa Wizara ya Fedha. Naomba wizara na BASATA mfuatilie kupata maoni ya hazina ili kanuni hizi ziweze kufanya kazi, na sasa jambo kubwa tulilolifanya la AMIS na Tausi lianze kufanya kazi.
Kwa upande wake, mtendaji mkuu wa Baraza la Sanaa la Taifa nchini BASATA, Dr. Kedmon Mapana, amesema baraza hilo limepokea maagizo yaliyotolewa na serikali ikiwemo kuboresha mifumo pamoja na kusimamia mziki wa Singeli kama kitambulisho cha taifa la Tanzania.
Lakini jambo jingine ambalo umetoa maelekezo sisi tukezetu kwenda kuyatekeleza ni swala zima la maadili katika kazi za sanaa. Nyinyi wote ni mashahidi, mwaka jana tulizindua mwongozo wa maadili. Wasanii walikuwa wanafikiri hawana mwongozo, lakini mwongozo wanao. Lakini hatuishii hapo tu, kazi zao ziweze kuletwa Baraza la Sanaa Taifa na kupatiwa ithibati. Mtaona kila mwezi huwa tunaweka hadharani miziki yote ambayo imefanyiwa ithibati na Baraza la Sanaa la Taifa kwamba mziki huu unafaa kusikilizwa na watu wa umri huu, mziki huu unafaa kusikilizwa na watu wa umri huu, lakini mziki huu ni unasikilizwa na watu wote, watoto kwa wakubwa. Kwa hiyo hizo ithibati huwa tunazitoa. Kwa hiyo sisi ni kuyatekeleza kwa kasi kubwa maelekezo ya Mheshimiwa Waziri.
Katika hatua nyingine, Waziri Profesa Kabudi amesema Tanzania itawasilisha mziki wa Singeli katika shirika la kimataifa la utamaduni duniani UNESCO kutambua kama moja ya urithi wa Tanzania kufuatia mziki huo kutangazwa kama kitambulisho cha mziki wa alama ya Tanzania.
Lakini tumeona Umefika wakati sasa kujitanabahisha kama taifa. Ili dunia nzima ikisikia tu wimbo huo inajua hii ni Tanzania. Ikisikia mirindimo hiyo inajua hii ni Tanzania. Na mziki ambao tumeona tufanye hivyo ni Singeli. Na mimi niwapongeze sana wadau wote na wale ambao wamekuwa wana kitu kinaitwa Singeli Fest. Lakini mwaka huu tumeamua Singeli Fest tuifanye iwe kubwa sana ili kuupa mziki wa Singeli hadhi inayostahili kama moja ya alama, sisemi alama, moja ya alama na utambulisho wa Tanzania, lakini kuupa mziki wa Singeli thamani yake. Mziki wa Singeli ni mziki ambao una vionjo vya Kitanzania asilimia, nikisema 200 nitakuwa natia chumvi, lakini maana yake wote una vionjo vya Tanzania.
Asante sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Wakala wa barabara Tanzania TANROADS umetenga jumla ya shilingi bilioni 840 kwa ajili ya kuimarisha miundombinu ambayo iliharibiwa na mvua za El Nino mwaka 2024. Mwanahabari wetu Pendo Mangala kutoka Dodoma ana taarifa zaidi.
Hayo yameelezwa hii leo jijini Dodoma na mkurugenzi wa mipango ya miundombinu wa wakala huo Mhandisi Efata Mlavi wakati akitoa taarifa kwa waandishi wa habari kuhusu mafanikio ya miaka 4 ya serikali ya awamu ya 6.
Kama mnavyokumbuka, nchi yetu mwishoni mwa mwaka 2023 hadi Mei 24 ilikumbwa na mafuriko makubwa ya El Nino pamoja na kimbunga Idai, na wote ni mashuhuda kwa jinsi ambapo serikali ilisimama kidete kuhakikisha kwamba pamoja na zahama hiyo ya mvua zisizokuwa za kawaida, lakini usafiri na usafirishaji nchini havikukwazika wala havikusimama. Serikali baada ya mvua hizo imetenga kwa kushirikiana na Benki ya Dunia, imetenga kiasi cha takriban shilingi bilioni 840 kwa ajili ya kurejesha au kuimarisha sasa miundo mbinu ile ambayo ilikuwa imeathiriwa na mvua, hususan madaraja, kwa mpango unaoitwa Contingency Emergency Response Component SEC, unaofadhiliwa kama nilivyosema na Benki ya Dunia kwa kushirikiana na serikali.
Sanjari na hilo, mkurugenzi huyo amebainisha kuwa wakala wa barabara nchini umejipanga kupanua barabara za njia 4 katika mikoa 6 nchini ili kupunguza msongamano kutokana na kasi ya kukua kwa miji.
Na barabara zingine za awamu hii ya kwanza ni barabara ya kutokea eneo la Bahi kwenda Msalato kilomita 10.7 na yenyewe itajengwa kwa njia nne, na kipande kingine ni kutokea roundabout ya Image kwenda Mkonze. Hatua hizi za kupunguza msongamano pia zinafanyika katika miji mingine kadhaa kama nilivyosema, kwa njia hii ya kupanua barabara hii ya Kimara Kibaha, njia nane yenyewe najua mnafahamu kwamba imeshakamilika, lakini katika jiji la Mbeya pia kuna miradi inayoendelea. Kuna mradi wa Nsalaga Ifisi kilomita 29 na yenyewe inahusisha ujenzi wa kipande hiki kwa njia nne.
Kwa upande wake, katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, ambaye pia ni msemaji mkuu wa serikali, Gerson Msigwa, amesema kuwa katika kupunguza adha ya usafiri, UDA wataongeza mabasi 150, ambapo pia serikali inatarajia kutumia sekta binafsi ili kuboresha usafiri wa umma.
Mwezi huu wa tatu watoa huduma wataanza kuleta hayo mabasi. Tuna watoa huduma watatu wa barabara mpya ile ya kwenda Mbagala. Najua huko ndio kuna maswali mengi sana. Watoa huduma wale wataleta mabasi mengi na ya kutosha. Lakini pia UDART na wenyewe wanaongeza mabasi kama 150 hivi.
Asante sana Pendo kwa taarifa hiyo. Kamati ya kudumu ya Bunge, Viwanda, Biashara, Kilimo na Mifugo imeeleza kutoridhishwa na utekelezaji wa mradi wa skimu ya umwagiliaji Mgongola wilayani Mvomero, hivyo imeitaka Wizara ya Kilimo kuvunja mkataba kwa mkandarasi anayetekeleza mradi huo kwa kushindwa kumaliza mradi kwa wakati. Mwandishi wetu Shukuru Materu ameandaa taarifa zaidi.
Mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara, Kilimo na Mifugo amesema hawapo tayari kuona fedha za serikali zinatumika ndivyo sivyo, ikiwa kwa mwaka wa fedha 2022/2023 mradi huo ulitengewa kiasi cha fedha bilioni 6.5.
Ya kwanza kwamba huu mkataba kwanza umeshaisha. Kwa hiyo kwa mujibu wa sheria uende ukavunjwe, na kama kuna Damage yoyote imefanyika, iwe kwa wananchi, iwe kwa sisi serikali, maana serikali tusiiache pembeni, imetoa hela bado, na sisi kazi yetu kama bunge ni kusimamia thamani ya fedha inayoenda kwenye miradi. Tumetoa bilioni 5. Je, kazi iliyofanyika inaendana na bilioni 5? Kwa hiyo kwa mujibu wa sheria mkataba ukavunjwe, na kama kuna hasara yoyote imeenda edha kwa serikali ama kwa wananchi, iende ikalipe ipasavyo na huyu mkandarasi aliyotusababishia matatizo mpaka muda huu.
Kama mkandarasi kasusa kufanya kazi na sisi hela tumempa, na yeye hela yetu wenyewe. Kwanza mheshimiwa mwenyekiti, waheshimiwa wabunge, kaleta mitambo mibovu, au sio kweli wananchi? Kaleta mitambo mibovu pale. Nikasema huyu mtu nileteeni mkoani kwanza nihangaike naye, tutamtafutia kumpeleka kwenye misingi ya kisheria, tumweke ndani.
Awali akitoa taarifa mradi huo, mhandisi wa umwagiliaji mkoa wa Morogoro amesema tayari mkandarasi huyo ameshalipa baadhi ya fedha, lakini kwa sasa amegomea mradi huo huku akishinikiza kuendelea kulipwa fedha zilizo nje ya mkataba.
Malipo yaliyofanyika mpaka sasa ni yafuatayo. Mkandarasi amelipwa malipo ya awali milioni 846 na amelipwa hati ya pili ya malipo kwa kazi alizozifanya milioni 900. Malipo yote ni sawasawa na asilimia 29.2.
Asante sana Shukuru kwa taarifa hiyo. Mkuu wa wilaya ya Mpanda mkoani Katavi Jamila Yusuf amemtaka mkurugenzi mtendaji wa manispaa ya Mpanda kushirikiana na viongozi wa serikali za mitaa pamoja na wataalam wa masuala ya biashara kutoa elimu kwa wafanyabiashara wadogo kuhusu umuhimu wa kuwa na kitambulisho cha mjasiriamali ili kulifikia kundi kubwa la watu wanaostahili kunufaika na vitambulisho hivyo. Neema Huseni ana taarifa zaidi.
Jamila ametoa maagizo hayo baada ya taarifa iliyosomwa mbele yake ambayo ilionyesha idadi ndogo ya wajasiriamali waliofikiwa ikilinganishwa na idadi ya wafanyabiashara wadogo waliopo ndani ya manispaa ya Mpanda.
Halmashauri ya Manispaa imepokea maombi 161 ya usajili wa vitambulisho na kufanikiwa kusajili jumla ya wajasiriamali wapatao 140, ikiwa wanawake ni 64 na wanaume ni 76. Na kati ya hao 140 waliolipia fedha za vitambulisho ni 9, na ambao hawajalipia maana tofauti hiyo. Kati ya hao wajasiriamali 9 waliolipia watapata vitambulisho na watakabidhiwa na wewe Mheshimiwa mgeni rasmi katika zoezi hili la uzinduzi wa vitambulisho hivi.
Idadi ya machinga katika manispaa yetu ya Mpanda wako 17,300 mpaka sasa. Kwa hiyo mkurugenzi, ukisaidiwa na wasaidizi wako wote kama nilivyoelekeza na wengine utakavyoona inafaa, ni lazima hili kundi kubwa liweze kufikiwa, kwa maana hawa waliobaki waweze kufikiwa. Kwanza wapate elimu, waelewe ni kwa namna gani wanaweza wakajiunga ili waweze kupata hivi vitambulisho. Kwa hiyo rai yangu kwa mkurugenzi ni lazima ahakikishe kundi kubwa ambalo lipo la machinga linafikiwa kupata elimu na kuelezwa sababu zote na faida za kuwa na hichi kitambulisho cha machinga.
Naye afisa maendeleo ya jamii ambaye alikaimu nafasi ya mkurugenzi mtendaji wa manispaa ya Mpanda amewataka wafanyabiashara hao kutumia fursa hiyo kwa ajili ya kupata mikopo ya 10% kutoka halmashauri, huku kiongozi wa machinga manispaa ya Mpanda akiomba ushirikiano ili kuhakikisha elimu ya vitambulisho hivyo inawafikia walengwa kwa urahisi.
Ni rai yangu au niombe kwamba kila mmoja ambaye anafanya biashara ndogo ndogo, badala ya kwenda kwenye vile vikundi au vile vikundi umiza au wanasema vile kausha damu, naomba tujiunge kwenye masuala ya kupata vitambulisho vya ujasiriamali. Vitambulisho vya ujasiriamali ni vizuri kuliko kausha damu. Kausha damu imepelekea familia nyingi kupata changamoto, lakini wamama wanaingia na madeni kiasi kwamba saa nyingine wababa wanakimbia, vile vile wamama wanakimbia na kupelekea kutelekeza familia zetu.
Viongozi wa kata hawa wa machinga wapewe ushirikiano. Naposema wapewe ushirikiano nikiwa na maana gani? Vile vikao ambao ni muhimu vinavyojadili maendeleo ya kuhususa kata, wao wanaalikwa kwa ajili ya kwenda kusikiliza mustakabali wa maendeleo ya machinga husika.
Ikumbukwe kuwa serikali imeandaa miongozo mbalimbali kupitia wizara yenye dhamana kuhakikisha wafanyabiashara wadogo wanafikiwa na huduma mbalimbali ikiwemo vitambulisho vya ujasiriamali.
Asante sana Neema Huseni kwa taarifa hiyo. Tanzania imekuwa nchi ya kwanza ukanda wa nchi za kusini mwa jangwa la Sahara na ukanda wa SADC kuanza kutoa matibabu ya magonjwa ya ubongo kwa kutumia teknolojia ya mawimbi ya sauti kupitia taasisi ya tiba ya mifupa na milango ya fahamu Muhimbili MOI. Goodluck Msola ameandaa taarifa zaidi.
Akizungumza jijini Dar es Salaam wakati wa mafunzo kwa madaktari wa Kitanzania kutoka madaktari wa Marekani juu ya matumizi ya teknolojia hiyo mpya, mkurugenzi wa taasisi ya tiba ya mifupa Muhimbili MOI Dr. Mpoki Ulisubisya sema kutokana na uwezo huo, taasisi ya tiba ya mifupa Muhimbili MOI kuwa na uwezo mara 15 wa matibabu ya magonjwa ya ubongo kupitia teknolojia mpya ya mawimbi ya sauti.
Naweza nikasema kwa kiasi kikubwa sana, labda hata mara 15 kuliko tulivyokuwa tunafanya. Maanake ni kwamba kama kwa siku tulikuwa tunaweza kupasua wagonjwa wawili, sasa tunaweza tukapasua wagonjwa 6 mpaka 8 kwa siku. Kwa ni itakuwa ni idadi kubwa zaidi. Lakini vile vile usisahau, hatuzungumzii tu ule muda wa kukaa theater, tunazungumzia muda ambao mgonjwa atakaa katika hospitali. Kwa sababu kidonda kinapokuwa kikubwa uponaji wake unakuwa polepole. Lakini kidonda kikiwa kidogo, tunategemea kama kutakuwa hakuna uambukizi, uponaji wake utakuwa ni wa haraka zaidi. Kwa hiyo hawa watakaa hospitali kwa kipindi kifupi na watarudi nyumbani kuendelea kuchangia katika gurudumu la maendeleo.
Kwa upande wake, Ryan Omondi, daktari bingwa na mbobezi wa masuala ya ubongo kutoka chuo kikuu cha Colorado nchini Marekani, amesema nia ya chuo hicho ni kuwezesha taasisi ya MOI kuwa kitovu cha matibabu ya masuala ya ubongo barani Afrika, kuifanya kutoa matibabu pamoja na kutoa mafunzo kwa wataalamu mbalimbali barani Afrika.
Kuanzishwa kwa kifaa maalum cha kukinga ubongo kinachotumia ultrasound katika kutibu kiharusi cha damu kuvilia kwenye ubongo. Kifaa hiki kinaweza kutumika tena na tena, hivyo kusaidia wagonjwa wengi kwa gharama ndogo sana. Pia tumeleta na tutafundisha kwa vitendo fremu ya stereotactic ya uwekaji wa sindano katika ubongo kwa ajili ya kuchukua biopsi ya uvimbe ulio ndani sana ya ubongo, pamoja na kuweza kutumbua majipu yaliyo kwenye ubongo kwa kutumia matundu madogo.
Naye Dr. Nicephorus Rutabazibwa, daktari bingwa mbobezi wa upasuaji wa ubongo kutoka taasisi ya tiba ya MOI, amesema kuanza kutumika kwa teknolojia hiyo mpya katika matibabu ya ubongo kutowezesha madaktari kuwahudumia wagonjwa wengi na kwa kipindi cha muda mfupi.
Tunaendelea kuwapata mengi zaidi kwa sababu saizi jinsi serikali ilivyo invest sana kwenye masuala ya tunaita diagnostic, masuala ya kutambua matatizo ya watu. Kwa hiyo unakuta watu wengi akienda hospitali labda anaumwa kichwa, labda macho hayaoni vizuri, labda anapata kama stroke au weakness. Ukienda kufanya MRI, kati ya watu 10 ambao utawafanyia, unakuta watu 4 wanakuwa na tatizo la uvimbe kwenye ubongo. Kwa hiyo ni matatizo mengi. Na watu wanapofika hapa wanafika katika hatua mbalimbali. Kwa sababu nchi yetu ni kubwa na kama nilivyokuambia kwamba tumeweza kupata ile diagnostics. Kwa hiyo watu wetu mara nyingi hawawahi kwenda hospitali. Mtu anaweza akawa na kichwa kinauma, lakini anasema labda nitaenda kesho, labda ni malaria, labda ni kitu cha kawaida. Anakuja kuona wakati labda ameanza kuparalyze na kugundua kwamba labda hapo kuna tatizo kubwa, na matokeo yake akija hapa tunakuwa na tatizo ambalo limekuwa limeshasonga mbele sana.
Asante sana Goodluck kwa taarifa hiyo. Katibu Mkuu wa Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda Zanzibar, Fatuma Hamisa, amesema mashindano ya mpira wa miguu barani Afrika AFCON yanatarajiwa kufanyika nchini mwaka 2027 pamoja na matukio mengine ya mikusanyiko mikubwa yatafanyika salama kutokana na ushirikiano wa kitaalam na uzoefu unaotolewa na Brazil. Taarifa zaidi inasomwa hapa studio na Nancy Ibrahim.
Akifungua mafunzo ya siku mbili kwa maafisa, wakaguzi na askari wa jeshi la polisi na kikosi cha zimamoto na uokozi kwa lengo la kuwajengea uwezo wa kiusalama kwenye michezo, utalii na matukio makubwa, amesema michuano ya AFCON inatarajiwa kuingiza zaidi ya wageni 30,000 kutoka mataifa mbalimbali na kwamba itachochea kukuza sekta ya utalii nchini.
Tuna mengi ya kujifunza kutoka kwao kuhusu mbinu bora za usalama, usimamizi wa watu wengi na matukio ya teknolojia katika kulinda usalama wa matukio makubwa kama haya. Ushirikiano huu umekuja wakati mwafaka, tukizingatia pia kwa Tanzania ikiwemo Zanzibar tunatarajia kushiriki kwenye AFCON ya mwaka 2027. Michezo na utalii ni sekta muhimu kwa maendeleo ya Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Sekta ya utalii pekee inachangia asilimia 29.2 kwenye pato la taifa, na kama tunavyoelewa kuwa watalii wote kabla hawajaja kwenye nchi yoyote ambao wanaotaka kwenda kutalii, basi jambo la kwanza ambalo wanakuwa wanaliangalia ni usalama wa nchi husika. Tunashukuru juhudi za viongozi wetu wote wawili kwenye kuweza kuhakikisha kuwa usalama na amani unapatikana kwenye nchi yetu.
Kamishna wa polisi Zanzibar CP Kombo Hamisi Kombo amesema ushirikiano wa masuala ya ulinzi na usalama kati ya Tanzania na Brazil utakuza maendeleo ya nchi kiuchumi, kijamii na kiutamaduni.
Inaweza ikawa hii ni chachu ya kutupeleka huko mbele ambapo nia na madhumuni ya viongozi wetu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, katika kuweza kufanikisha nchi yetu isonge mbele, nayo inaonekane huko tunakokwenda kwamba tunaweza kukabiliana na matukio ya aina yoyote na mambo yakawa yanakwenda kama alivyopanga.
Kwa upande wake, balozi wa heshima wa Brazil Zanzibar, Balozi Abdul Samad Abdurrahman ameeleza kuwa pamoja na ushirikiano wa kuwainua askari kwa kuwapatia elimu na vifaa, pia Brazil imejipanga kuwaletea visiwani Zanzibar wachezaji wote maarufu kutoka nchini Brazil mwezi Juni mwaka huu.
The objective of this training today is to ensure that Zanzibar qualified and prepared to meet international criteria and requirements for security and minimum infrastructure required by the main international committee and federations for holding large sports events in the country, including beach soccer, Africa Cup, CHAN, and the one that we are anticipating to plan, and I'm here to also breaking the news today, that we are planning in the month of June this year to host, inshallah, the first of its kind, the football game between Brazil veterans, football veterans, and Tanzania and Zanzibar game here at Amani Stadium.
Asante sana Nancy kwa taarifa hiyo. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Geita Nicolaus Kasendamila amewataka vijana wa chama hiko kuwa na uthubutu wa kufanya mambo yenye tija kwa jamii ikiwemo kujiendeleza kielimu. Taarifa na Joel Maduka kutoka Geita inafafanua zaidi.
Kasendamila ametoa wito huo wakati wa kufunga mafunzo ya uongozi kwa viongozi wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Geita. Amesisitiza kuwa ni jukumu la vijana kuwa imara kwa kuchangamkia fursa mbalimbali na kuachana na hofu inayoweza kuwazuia kufanikisha malengo yao.
Hata atokee binadamu wa aina gani kuweka kikwazo kwa safari iliyopangiwa na Mungu, atakuwa anakulipua ngwara tu, lakini goli lazima lifungwe. Kwa wenye matamanio yenu, musikate tamaa, musichoke, nyie songeni mbele. Kama sio leo, kesho utafika, ili maadamu Mwenyezi Mungu amekupangia nafasi hii utaipata. Kwenda kutoka nyumbani ukasome elimu ya utu uzima katika siku zako tano, acha zile weekend, siku zako tano, tenga saa hii ya kuwa darasani, utakuja kunikumbuka.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Geita Manjale Magambo ameelezea kuwa maafisa maendeleo waliopo kwenye kata mbalimbali Wamekuwa na urasimu katika utoaji wa mikopo kwa vijana, hali inayowakwamisha kutokana na changamoto katika maandalizi ya nyaraka muhimu kama katiba za vikundi na maandalizi ya maombi ya mikopo.
Hawa maafisa maendeleo waliopo, maendeleo ya jamii, sio msaada kwa vijana. Na sisi kama vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Geita tunawataka maafisa maendeleo wote walioko kule kwenye kata wakawe misaada kwa vijana kuhusu mikopo, kwani hii mikopo imetolewa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa manufaa ya vijana na sio kwa manufaa ya watu wachache. Hayo tuliweza kumwambia mkufunzi wa mkoa aliyekuja, kwa sababu alikuwa ni afisa maendeleo ya jamii wa mkoa, tuliweza kumwambia kwa sababu malalamiko mengi yalitoka kwa vijana, aweze kuwasaidia vijana kwenye uandishi wa maandiko, uandaaji wa katiba, uandaaji wa vikundi.
Naye katibu wa UVCCM mkoa wa Geita Abel Shamakara ameibua hoja ya vijana kuungwa mkono katika nafasi za udiwani na ubunge kwenye uchaguzi wa mwaka huu.
Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Geita tunaomba kwa nafasi ya ubunge na udiwani mtuunge mkono sisi vijana, tutagombea wengi, na tunaomba kwa upekee, wewe ni mjumbe wa kamati ya siasa na unaongoza kikao cha kamati ya siasa, mtupe nafasi sisi vijana. Ilikuwa ni rai ya kuomba kwamba tupe nafasi kwa namna inavyowezekana tutakavyokuwa tumejitokeza.
Vijana tusipozikimbilia hizi nafasi tukaenda kugombea, tutawaacha watu wafikiri hizi nafasi ni za kwao. Kuna baadhi ya watu watahisi wana haki sana ya kuzichukua hizi nafasi. Hakuna mwenye haki, kila mwenye umri wa miaka 18 na kuendelea ana haki.
Hatimaye viongozi hao wamewataka vijana kuwa mstari wa mbele katika kushiriki shughuli za maendeleo na kuwa na mshikamano wa kisiasa ili kuhakikisha wanafikia malengo yao, wakisisitiza kuwa kwa kushirikiana na viongozi wa chama wanaweza kutatua changamoto zinazowakabili na kujenga jamii yenye maendeleo endelevu.
Asante sana Joel Maduka kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, hii ni taarifa ya habari na mimi ni Miriam Mlaponi. Tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa ya habari.